Ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo. Hii ni Sports Gallery na kubwa leo ni klabu ya Mtibwa Sugar yaandaa kliniki kusaka vipaji kwa vijana na NBA Summer yapamba moto huko nchini Marekani. Kwa hayo machache kati ya mengi, ungana nami Juma Mohamed. Klabu ya Mtibwa Sugar yenye makazi yake mkoani Morogoro imetangaza nafasi za majaribio kwa vijana wenye vipaji na imeandaa kliniki hiyo maalum kwa ajili ya kusaka vijana ambao watakuja kuongezeka katika kikosi cha Under 20 ambacho ni miongoni mwa programu zao maalum za kulea vijana kuanzia miaka 17 mpaka miaka 20. Kwa undani zaidi wa taarifa hiyo, nimefanya mazungumzo na msemaji wa klabu ya Mtibwa Sugar THOBIAS Kifaru Ligalambwike. Yeye anazungumzia kwa nini wameamua kutangaza na si kwenda katika vituo maalum vya kulelea vijana ambao wenye vipaji vya mpira wa miguu ili kuweza kuwapata vijana hao.
Tunajaribu kuwafikia wale wenzetu ambao hawapati fursa kama hii kujaribiwa na wengine wana vipaji lakini hawaoni njia zile za kupita. Si tumeona kuna Watanzania wengi ambao wanakosa fursa, wako mitaani. Sasa hapana, tukasema hapana, hao binadamu bwana wanakosa misingi tu, lakini ukiwachukua hawa, ukiwajaribu, wengine utapata watu wazuri sana. Kwa hiyo ni fursa nyingine tena kwa vijana wa mitaani nao tuweze kuwaona, na baadaye inawezekana safari ya maisha ikawa kwa vijana hao mmoja baada ya mwingine wakapata mafanikio, na baadaye watakuwa wachezaji wazuri hata nje ya Tanzania. Na nchi hii iko huru, na tujaribu kwa mpango huu tuone hata vijana ambao wako mitaani nao wanapata fursa hii ambayo tunaweza tukafanikiwa kupata watu ambao watakuwa wazuri baadaye.
Nimezungumza pia na afisa habari na kocha wa kituo cha Matosa Youth Academy ambacho kinapatikana Goba. Anafahamika kwa jina la ADAM SULEIMAN. Yeye anazungumza kwa nini vilabu havipendi kwenda katika vituo ama katika academy maalum ambazo zinawalea vijana ambao wameiva vizuri na kwenda kuwachukua, tofauti na vile ambavyo zinavyofanyika sasa hivi. Yeye pia anaeleza kwa undani zaidi nini ambacho anachokifikiria kuhusiana na hivi vilabu kushindwa kwenda katika academies maalum ambazo zinawalea vijana wa mpira wa miguu na kutangaza nafasi kama ambavyo walivyofanya Azam FC, lakini pia kama ambavyo wamefanya Mtibwa Sugar kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kama alivyotoka kuzungumza afisa habari wa klabu ya Mtibwa Sugar THOBIAS Kifaru.
Wanachukua vijana ambao wa kutoka mitaani ndio kuwaleta pale na wanacheza, lakini sio kama kusema labda waje kwenye vituo. Wanajua labda wakija kwenye vituo, sisi labda wenye vituo tunahitaji fedha, kumbe sisi tunataka watoto watoke. Cha msingi ambacho kinatakiwa kifanyike, wanatakiwa wale wale viongozi wa kufanya scouting watambue kuna kituo fulani kina wachezaji, wale ndio wa kusema sisi ngoja tuende kituo fulani tukawaone viongozi wa timu fulani, pia wachezaji wapo wa kufanya hivi. Lakini kwetu sisi tuna vijana wengi, lakini hakuna watu waliofanya scouting hata siku moja.
Wewe pia mtazamaji una nafasi ya kutuambia kuhusiana na hiki ambacho kinachofanywa na vilabu vya Tanzania kuweka kliniki ama kutangaza vijana ambao wenye uwezo kwenda kuonyesha uwezo wao kuliko kwenda kwenye vituo maalum ambavyo vimeandaliwa ama vituo ambavyo vinawalea vijana kwa ajili ya kwenda kupata wachezaji ambao watakaowaingiza katika timu zao za vijana. Tuambie kupitia mitandao ya kijamii Instagram, YouTube, Facebook na Twitter, unatupata kama Furaha TV. Tuambie na wewe nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea hivi sasa. Kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Msumbiji anayefahamika kwa jina Julio Jimmy Ukonde huenda akaachwa na Yanga baada ya kutoridhishwa na kiwango chake ambacho amekuwa akikionyesha. Julio alijiunga na klabu ya Yanga wiki chache na tayari amepata nafasi ya kuitumikia klabu ya Yanga katika mashindano ya Kagame Cup, lakini kuna taarifa za ndani zinaeleza kuwa Julio Ukonde inawezekana akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatosainiwa ndani ya klabu ya Yanga kutokana na kutoridhishwa na kiwango chake ambacho amekuwa akikionyesha. Na sasa tuelekee nchini Marekani ambapo mashindano ya majira ya joto ya NBA maarufu kama NBA Summer yameendelea kupamba moto baada ya ushindani mkubwa unaendelea kuonyeshwa katika mashindano hayo, ambapo alfajiri ya kuamkia leo imefanyika takriban michezo 8 katika dimba la MGM Arena, ambapo hapa ndipo ambapo mashindano haya yanafanyika, na haya ni mashindano maalum kwa ajili ya kuwapa nafasi vijana ambao wamekuwa drafted, yani wamechaguliwa kujiunga na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya nchini Marekani ya NBA. Kulikuwa na mchezo kati ya Utah Jazz walikuwa wanacheza na Dallas Mavericks na Dallas wakafanikiwa kuchapwa vikapu 80 dhidi ya 81 vya Utah Jazz, na mchezaji Trent Forrest aliweza kuibuka nyota wa mchezo kwa kufunga pointi 16, rebound 4, assist 9 na akifanya steal 2, yani kuiba mipira mara mbili. Mchezo mwingine ulikuwa ni mchezo kati ya Oklahoma City Thunder walikuwa wanacheza na New Orleans Pelicans, na mchezo ukamalizika kwa Pelicans kuibuka na ushindi wa vikapu 80 dhidi ya 65 vya OKC, na mchezaji Naji Marshall aliibuka nyota wa mchezo huo kwa kufunga vikapu 18, rebound 11 pamoja na assist 4. Lakini pia mchezo mwingine ulikuwa ni mchezo kati ya New York Knicks wenyewe walikuwa wanacheza na LA Lakers, na Knicks wakaibuka na vikapu 91 dhidi ya 82, huku mchezaji Immanuel Quickley akiibuka na pointi 27, lakini pia akiweza kutoa assist 7 katika mchezo huo. Na mchezo mwingine ulikuwa ni mchezo kati ya Miami Heat ambao walikuwa wanacheza na Memphis Grizzlies, na Memphis walikubali kichapo cha vikapu 97 dhidi ya 94, ambapo mchezaji wa klabu ya Miami Heat anayefahamika kwa jina la Max Strus aliweza kufunga pointi 32, rebound 9 pamoja na 3 point akipiga mara 7. Alikuwa nyota kweli katika siku ya jana. Na mchezo mwingine ulikuwa ni mchezo kati ya Cleveland Cavaliers walikuwa wanacheza na Orlando Magic, ambapo Cleveland waliibuka na vikapu 94 dhidi ya 84 vya Orlando Magic, huku mchezaji Evan Mobley akiibuka nyota wa mchezo baada ya kufunga pointi 14, rebound 7 na assist 6 katika mchezo huo. Na mchezo mwingine ambao ulikuwa wa kuvutia siku ya jana ni mchezo kati ya Toronto Raptors ambao walikuwa wanacheza na Golden State Warriors, na mchezo ukamalizika kwa Warriors kuibuka na vikapu 90 dhidi ya 84, na mchezaji Jonathan Kuminga yeye aliibuka nyota wa mchezo, aliweza kufunga pointi 18, rebound 4, steal mara mbili, yani akiiba mipira mara mbili na akifunga 3 point mara tatu katika mchezo wa jana. Na mchezo wa mwisho siku ya jana ulikuwa ni mchezo kati ya Milwaukee Bucks wenyewe walikuwa wanacheza na Brooklyn Nets, na Nets wakaibuka na vikapu 97 dhidi ya 91. Kani Thomas aliweza kufunga pointi 22, assist 4 pamoja na 3 point akifunga mara tatu. Hayo tu ni miongoni mwa machache kati ya mengi ambayo niliyokuandalia siku ya leo katika Sports Gallery. Ulikuwa nami Juma Mohamed, tukutane wakati mwingine. Fuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, YouTube pamoja na Twitter, unatupata kama Furaha TV. Huko kuna mengi ambayo tunakuwekea. Kwa heri kwa sasa.